Mzuri wa Mungu, mwanamke kwa mwanamume, kijana unayenitazama usiku wa leo, karibu tena katika kipindi chetu cha Wanawake Washindi. Biblia inasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo ninaamini kabisa wewe ambaye uko pamoja na mimi unaweza ukaniambia ni nani na unatazama kutoka wapi. Hallelujah. Amen. Nitakuwa naangalia hapa live yangu. I just want to Amen, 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 amen. I don't see you. Amen. Shalom, shalom. I salute you in the name of the Lord.
Shalom.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa ELM Goba na mfuatiliaji wa Pastor Winnie Kilemo, na nachukua nafasi hii kukukaribisha mwanamke popote unaponitazama. Ninaamini kabisa uko salama na umekuwa na jioni njema ya baraka sana. Haleluya. Unaweza ukaniambia unanitazama kutoka wapi?
Amen.
Tuko live kutoka hapa ELM Goba. Natamani leo nipate muda wa kuzungumza na wewe kidogo, msikilizaji na mtazamaji wangu kokote uliko. So unaweza kaandika pale chini unanitazama kutokea wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Ulede. Namba link. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza changamoto wanazozipitia wanawake na namna sahihi ya kuzitatua. Changamoto wanazozipitia wanawake. Wanawake ni watu wote wenye jinsia ya wanawake. Kwa hiyo hapa ina apply walioolewa, ambao hawajaolewa, walio kwenye ndoa na zaidi. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi ambazo wanawake wanazipitia, na swala huwa sio changamoto, swala ni namna ya tatizo linavyotatuliwa, kwa sababu unaweza kukuta wote tuna changamoto moja, lakini namna tunaitatua ikawa tofauti na ikatuletea matokeo tofauti. Sawa, kabla ya kuendelea ninaomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni majira na wakati mwingine ambao umetupa watoto wako kuwepo mahali hapa kujifunza. Ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo. Ninatakasa mahali hapa, takasa kila nitakachokitumia, natakasa ulimi wangu. Namwombea hata mtazamaji wetu na hata huyu aliyeko mahali hapa Bwana, ukaseme naye kwa namna ya tofauti, ukatuvushe, ukatupa hatua nyingine. Neno hili Bwana likae nafsi hai, likapulizia pumzi ya uhai, likatubadilishe Bwana na kutufanya watu wengine, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Karibu tena katika kipindi chetu cha Mwanamke Mshindi. Mwanamke Mshindi, karibu sana. And kama ambavyo nimesema, tutakuwa tukijifunza namna sahihi ya kutatua changamoto tunazokutana nazo. Changamoto gani tunakutana nazo na ni kwa namna gani tunaweza tukazitatua. Haleluya.
Amen.
Changamoto mbalimbali tunazozipitia na namna gani tunaweza kuzitatua changamoto hizo. Unaweza ukaniambia unanitazama kutokea wapi? Unanitazama kutokea wapi? Unanitazama kutokea wapi? Karibu sana, karibu wewe ambaye unatufuatilia popote pale nje na ndani ya Dar es Salaam, nje na ndani ya Tanzania. You can tell us where are you watching us from. Amen. Sawa, tutaendelea. Ninaona ni changamoto, siwezi kuingia kwenye Facebook yangu. Karibu, karibu sana. Tuambie unatazama kutoka wapi, na unaweza ukashare link hii kwa wanawake wengine wengi. Wakaribishe, waambie mchungaji yuko hewani. Wakaribishe, waambie mchungaji yuko hewani. You can share as much as possible. Unaweza ukawaita wengine, ukawatag watu hapo kwenye hiyo broadcast. Bwana asifiwe. Kwa hiyo changamoto ambazo wanawake wanapitia na namna sahihi ya kuweza kuzitatua. Kitu kimoja na cha muhimu ambacho natamani tu kukuambia mwanamke ambaye unatazama siku ya leo, yani as long as unaishi duniani, changamoto ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu yoyote ambaye anaishi maisha yasiyokuwa na changamoto. Katika umri wowote, jinsia yoyote, rangi yoyote, haijalishi kiwango chako cha elimu, haijalishi unatokea wapi, umezaliwa katika namna gani, kila binadamu aliyezaliwa ana changamoto. Na ndio maana hata Yesu wakati anaondoka alituambia kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amezaliwa, dhiki na changamoto ni sehemu ya maisha.
Amen.
Kusoma kwenye ile Yohana 16:33, wakati Yesu anawaaga wanafunzi wake, Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke unayenitazama, unapopitia changamoto yoyote ile, Lazima ujue kwamba hiyo changamoto hujapata wewe tu. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana nini? Anapitia changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kwanza anasema siku zake za kuishi sio nyingi, lakini pia zimejaa taabu. Si lazima uwe na zile taabu kabisa za kukuondoa duniani, lakini duniani it's a battle after battle, battle after battle, battle after battle, vita baada ya vita. Na kusoma kwenye ile Waefeso sura ile ya 6 tunaona Mtume Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba wazivae silaha zote za Mungu ili waweze kuzishinda hila za shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye ile Waefeso 6:10 anasema, Waefeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu ya nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili. Kwa hiyo, yani hata kama vita yako sio vita ya kimwili, lakini ziko vita za kiroho. Ziko vita za kimamlaka. Ziko vita za mwanamke. Yaani ile tu kuzaliwa wewe mwanamke una uadui, una vita yako. Tunaona Mungu anamwambia mwanamke kwenye kile kitabu cha Mwanzo, anasema nitaweka uadui wako, nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa shetani. Kwa hiyo naturally wanawake tuna uadui. Naturally wanawake tuna vita. Yaani ile tu kuzaliwa mwanamke una vita yako ambayo sio rahisi kuiepuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko vita ya uzao ambao tuliipata huku kwenye Mwanzo. Anasema nitaweka uadui kati yako wewe na uzao, kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Mtampiga nini? Kichwa, na yeye atakung'ata kisigino. Kwa naturally we are born in battle. Tuna vita za kiasili. Nyingine tunaweza kuwa tunaziona, lakini nyingine unaweza kuwa uzioni, lakini ile kutokuziona sikufanye mwanamke ukabweteka.
Amen.
Maisha yako yamejaa vita. Na ndio maana hapa kwenye kitabu cha Waefeso tunaambia tuzivae kwanza, tuwe hodari na katika uweza wa nguvu zake. Mwanamke yoyote usipokuwa hodari, maisha yatakushinda. Mwanamke yoyote usipokuwa jasiri, maisha yatakushinda. Sikia nikwambie, uhodari wa kwanza unatakiwa kuwa nao ni ule uhodari wa kuweza kubeba mimba muda wa miezi 9. Ile kazi sio mchezo. Lazima uwe hodari, lazima uwe jasiri. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari na katika uwezo wa nguvu zake. Lazima mwanamke uwe na nguvu za Mungu ndani yako, ndio vitu vitaweza kuzaliwa, ndio vitu vitaweza kuwezekana, ndio utaweza kusustain maisha. Maisha yana changamoto nyingi sana. Mwanamke ana vita nyingi sana ukilinganisha hata na mwanaume. Vita ya mwanamke ni kubwa kuliko vita ya mwanaume.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu vita ya mwanamke ni kubwa, lazima mwanamke uwe equipped na zile silaha zote ambazo unatakiwa kuwa nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita ya kwanza alionao mwanamke tena katika nyakati hizi tunazozipitia ni vita ya kuingia kwenye ndoa. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kuingia kwenye ndoa. Wanawake wengi, mabinti, binti anafikisha miaka 35, anafikisha miaka 40, ndoa ni kazi. Wanaume wa kuwaoa wanawake sijui wameondoka, sijui wanaume wanaogopa majukumu, lakini tu katika kizazi tulichonacho sasa hivi, angalau hata kizazi kilichokuwa kimepita, wanawake wengi ni ngumu kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo usipokuwa hodari na ukawa na uwezo katika nguvu zake, Utajikuta hiyo sehemu inakupa changamoto. Na kutaka kujua kwamba inawapa changamoto watu wengi. Unajua mwanamke ndiye Mungu aliyemwamini kuruhusu yeye abebe watoto lete duniani. Tunaona Mungu alimwamini Mariam akaleta mtoto Yesu duniani. Kwa hiyo tunapokuwa wanawake tumepata neema ya kuingia katika ndoa, tunamsaidia Mungu katika eneo lote la kuendeleza kizazi.
Amen.
Sasa ndani ya matumbo yetu wanatoka wakuu. Ndani ya matumbo yetu Mungu ameasaini watoke mawaziri. Ndani ya matumbo yetu Mungu ameasaini watoke manabii. Manabii kama kina Elia, kina Samueli. Sasa adui akishaona kwamba mwanamke huyu ndani yake tumbo lake lina uwezo wa kubeba nabii mkubwa, atakachokifanya atakuzuia wewe usiingie kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaposhindwa kuingia kwenye ndoa, ina maana kuna ule mpango ambao Mungu alitaka kutumia kuleta kitu duniani kupitia wewe, unaweza ukafeli. Na ndio maana pia kitu kingine tunaona mwanamke ni mzazi pia. Mwanamke anasimama kusaidia kuleta kizazi duniani, lakini mwanamke ni mama.
Amen.
Na mtoto aliyelelewa na mama ni tofauti na mtoto ambaye hajalelewa na mama. Sasa kitu ambacho adui anakifanya, vita ambazo tuko nazo na changamoto ambazo tuko nazo, wanawake wengi wanakosa wanaume wa kuwaoa.
Amen.
Na akishakosa mwanaume wa kumuoa, mwanawake asilimia kubwa sasa hivi as we see, tuko kwenye changamoto ya single mothers. Wako single mothers ambao wamejikuta ni single mother kwa sababu waume zao walifariki. Lakini kuna single mother ambao wameamua kuingia kwenye single mother kwa sababu hawaoni ndoa zikija. Na mtu anakuambia jamani, siwezi kufa bila mtoto. Wengine wanakuwa pressurized ni wazazi. Ambaye sasa mwanangu na miaka 40 hujaolewa, tafuta tu mwanamke uzae naye, mwanaume uzae naye. Kuna mtu mmoja nimemwona kule Facebook walikuwa wanauliza na kitu gani ambacho mwanamke ambacho umekiona changamoto baada ya kukua mtu mzima. Anasema ninahangaika kupata mwanaume wa kuzaa naye. Kwa sababu mtoto wa kwanza nilizaa na mwanaume mwingine, natamani nizae mtoto mwingine, sasa nawaza nazaa na nani? Hizo ni changamoto. Wanawake wamefikia miaka 40, wengine 45, wengine 35, haoni mpenyo wa kuolewa, lakini anatamani mtoto. Hiyo ni changamoto. Na ninataka nikwambie asilimia kubwa ya wanawake, especially mijini, hata vijijini pia, wanakutana na changamoto hiyo, wanaswali nani atawaoa. Na wakishapata kuvuka huo mstari waolewe na nani, kuna changamoto ya uzao. Watu wengi sana wanapitia changamoto ya uzao. Ndiyo, hata zamani waliotutangulia kina Sara, mama yetu wa imani, alipitia changamoto sana ya kupata mtoto. Na ndio maana nikasema ni vita, kwa sababu huyu aliyekuja kuzaliwa Isaka kutoka kwa Sara, akaja Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndo akaja kazaa zile kabila 12 za Israeli. Ina maana kitu ambacho adui alikuwa anataka kukizuia kwa Sara, hakutaka Isaka azaliwe ili kuja kuzuia wale wana 12 wa Israeli. Kwa hiyo adui akishakutangulia akakuchungulia kesho yako na hatima yako, ataizuia hatima yako ili kile ambacho kingezaliwa kupitia wewe kisizaliwe. Kwa hiyo unaweza kuona vita yako unashindwa kuolewa, kumbe shida sio shetani hataki uolewe. Shida hataki uolewe uzae kile kitu ambacho kitakuja kuleta madhara katika dunia na ulimwengu. Tukiona watangulizi wetu, yuko Sara, alichelewa sana kupata mtoto. Baada ya Sara alikuja akachelewa kupata mtoto nani?
Elizabeth.
Tukienda kwanza kwenye hiki kizazi cha huku Agano la Kale, tunaona Sara alichelewa kupata mtoto. Baadaye mke wa Isaka ambaye alikuwa Rebeka, naye akawa na changamoto ile ile ya mama mkwe wake, akapata shida ya kupata uzao. Biblia inasema Isaka akaomba Mungu kwa ajili ya mke wake Rebeka.
Kwa sababu Rebeka na yeye alijikuta ni tasa, hawezi kuzaa. Mungu akamkumbuka akampa watoto mapacha Esau na Yakobo. Na Yakobo alipooa, mke aliyemuoa na yeye akajikuta ni tasa, ambaye alikuwa ni nani?
Raheli.
Raheli. Bwana asifiwe. Raheli na yeye akajikuta hawezi kuzaa.
Amen.
Hiyo ni vita ya uzao. Akazaa huyu nani? Lea akapata watoto. Lakini Lea na yeye baadaye Mungu akalifunga tumbo. Kwao wakawa wanashindana hadi wakajikuta wamewapa wale vijakazi kuzaa na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona Sara alipata changamoto ya uzao, Rebeka akapata changamoto ya uzao, Raheli akapata changamoto ya uzao, Lea akapata changamoto ya uzao. Raheli alikuja kupata watoto viwili vya mwisho, akampata Yusufu na Benjamin, wawili tu. Kwa hiyo yumkini naona nitazama hapa una changamoto ya uzao. Hii ni vita ya mwanamke. Uzao ni vita. Lakini kitu ninachotaka kukutia moyo ni kwamba hata hawa wote ambao tuliona walipitia changamoto, mwisho wa siku Mungu aliwakumbuka.
Amen.
Haijalishi uko kwenye ndoa kwa muda gani, Mungu atakukumbuka.
Amen.
Mungu aliyemkumbuka Sara. Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90. Haleluya. Lakini mtoto ambaye alimzaa Sara hakuwa sawa na wanawake wengi, watoto wengine, kwa sababu mpaka leo Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuoni Mungu akijitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Ishmaeli. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo mama ambaye unachelewa kwenye ndoa, kwanza mpata changamoto ya kuingia kwenye ndoa, nikutie tu moyo kwamba kwenye Biblia hakuna aliyewahi kukosa mume.
Amen.
Kwa hiyo na wewe utaolewa. Kwa majira ya Bwana utaolewa.
Amen. Amen.
Usikate tamaa na kutafuta shortcut.
Amina.
Usikate tamaa na kuamua kuzaa na mume wa mtu. Usikate tamaa na kutafuta kibenteni ukazaa nacho. Kaa mngoje Bwana.
Amen.
Kwenye Biblia mimi nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna aliyemlingana Bwana kwa habari ya mume akakosa mume. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu, binti yangu mzuri, usijikatie tamaa, usijione kwamba wewe ni mbaya. Simama kwenye zamu yako. Fanya vile ambavyo Yohana 6:33 tuliambiwa, Mathayo 6:33 ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine utazidishiwa.
Amen.
Mimi nawajua wamama, wadada ambao waliwahi kuchelewa, lakini Bwana aliwakumbuka. Na rafiki yangu mmoja ameolewa karibia na miaka 42, lakini alijitunza. Alikuwa ni dada mwenye furaha, alikuwa ni dada anayejipenda. Kwa hiyo na wewe, na aliolewa akiwa vizuri, mngoje Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona wanawake wengine waliokuwa na changamoto ya uzao. Kwa mfano Hana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Hana naye alipitia changamoto ya uzao. Lakini Hana alifanya nini? Alimlingana Bwana. Aling'ang'ana na Bwana. Oh, nampenda sana Hana. Hana hakukatishwa tamaa na mke mwenza. Hana hakukatishwa tamaa na maneno ya majirani. Biblia inasema alikuwa akimwendea Bwana kila siku hekaluni. Aliomba kwa kunena kwa lugha. Aliomba kwa ndani. Na Bwana akakumbuka teso lake.
Amen.
Tunamwona Elizabeth. Elizabeth naye alichelewa kupata mtoto kwenye kile kitabu cha Luka. Lakini kwa yale matendo ambayo mume wake na wao waliendelea kumtumikia Mungu, they kept serving God despite their barrenness.
Amen.
Waliendelea kumtumikia Mungu pamoja na utasa na ugumba wao.
Amen.
Hawakuacha kumtumikia Bwana.
Amen.